Na ama ni kitu ambacho jamani kimekuwepo, sijui kama ushawahi kusikia, we were being told that kitambo ukipata yule mama ambaye amejifungua pacha and then ifanyike kwamba huyu mama amekuja kwako on a certain day, labda inaweza kuwa ni Tuesday, Wednesday, alafu aje aanze kuchuna mboga zako za kienyeji. Tunaambiwa hizo mboga zinakauka kaukau,
It is a story that has been there, by the way.
na ni ukweli kwamba mboga zinakauka.
Up to today. If you believe, zitakauka.
Sasa ikweje kwamba kwani ni vibaya kuwa na pacha?
If you don't, hazitakauka.
Sasa mboga zinakauka aje?
Like they usually say, kama ako na pacha, wewe ndo umtangulie kuchuna. Like asianze yeye mwenyewe. Chuna, chuna hata matawi mawili matatu mpe, alafu yeye mwenyewe aendeleze.
Sasa ni mboga vitu gani hizo sasa? Sasa mambo gani hayo?
So I really don't know how hiyo nini inafanyanga kazi. Like hizo mboga huwa zinajua kwamba huyu mama ana pacha, so tunafaa tukauke akituchuna.
Ati tukauke. Eti akienda kwa mrenda wako pale, mama anapiga nduru, wewe ngoja kwanza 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 kwanza.
Ati anachuna mrenda, mrenda unajaa unakauka. Akichuna kitunguu, vitunguu vinajaa vinakauka.
Ati vinajaa vinakauka.
Sasa unashangaa pumpkin inaoza ndani.
Kama ni pumpkin hapo hivyo pia inaoza ndani inakauka matawi yake.
Ai, you know, they normally make these women feel like society haiwafavor at all.
Nderema kwa fence pale inaleta shida.
Like having twins, it's not right. Unaona? Because sasa you tell me, sasa nitaendaje nichune mboga alafu zikauke?
Hapana.
Kama mboga zako zilikuwa zinataka kukauka, zitakauka tu. Not because I have twins. Twins ni watoto tu kama wengine.
Alafu wengine wanasikia, oh, sijui sufuria ambayo ulipikia omena, usipike, ati usipikie mboga ye ya kienyeji tena itakauka.
Hufai kupika nayo chai.
Sasa nishangaa relationship between omena na kukauka ya mboga. I don't understand it.
Sasa mboga huko shambani zimejuajwa kwamba tunachuna tunaenda kupikiwa kwa sufuria ya omena, sasa inafaa tukauke.
Do people still believe in that?
They do up to today.
Like even nowadays if you cook omena with certain sufuria, wanaambiwa kwamba don't use it to cook kienyeji yetu nini chisaka.
They do. Kuna pia ile notion nyingine kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi, ukienda kuchuna mboga pia zinakauka. Ukienda kuchuna malenge yanaoza.
Kwa hivyo hawa wanawake ni mikosi.
Sio mikosi.